Mtu mmoja ameripotiwa kufa maji huku maelfu wengine wakibakia bila makao huko Garissa baada ya mto Tana kuvunja kingo zake.
Haya yanajiri huku shughuli za usafiri zikikatizwa huko Limuru na Suswa kufuatia mvua kubwa iliyosababisha mafuriko.
Kaunti ya Garissa, mto Tana ulivunja kingo zake na kusababisha kifo. Marehemu aliyejulikana kwa jina Kimanzi alikuwa shambani na wenzake wakati anga zilipofunguka na walipoamua kujaribu kwenda nyumbani, mafuriko yakawazidi nguvu.
Maji ni deep, tukakuwa kila mtu sasa anajiokoa yeye. Sisi tulishika miti, wakati tulishika miti hatukuona yeye, akawa amesha enda na maji.
Kulingana na takwimu za shirika la Msalaba Mwekundu, familia zaidi ya 1200 zimebaki bila makao tangu mvua kubwa ilipoanza kunyesha takribani wiki 6 katika kaunti ya Garissa. Na huko Limuru, shughuli za usafiri zilikatika kwa zaidi ya saa 5 baada ya mvua kubwa kusababisha mafuriko katika daraja la Kamandura katika barabara kuu ya Nakuru kwenda Nairobi. Mvua hiyo iliwalazimu wasafiri kulala barabarani.
Gari likataa breki na ikawa ndio ukikata inakataa. So later ndio tuligundua tumezama kwa maji.
Na hali sawia na hiyo ilionekana katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Mai Mahiu katika eneo la Suswa jana jioni, iliwalazimu wasafiri kukatiza safari zao kwa zaidi ya saa 6 huku maji yakimomonyoa barabara kabisa. Aidha, mafuriko hayo yamepungua na shughuli za usafiri zinaendelea, japo maafisa wa KENHA wamewashauri watumizi wa barabara hiyo kuwa waangalifu zaidi. Kazogunga, Nipashe Wikendi.